Mfano wa karatasi ya kupigia kura. Siku ya tarehe 29 utaona karatasi kama hii ambayo utapewa kwenye kituo chako cha kwenda kupiga kura. Utakapopokea karatasi hii, utaangalia wagombea mbalimbali wako hapa, vyama tofauti viko hapa. Wewe unaangalia pale kwenye nembo ya Chama cha Mapinduzi. Wangapi mmeiona nembo ya Chama cha Mapinduzi? Hongereni sana pale aliposhika mgombea wetu wa urais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Baada ya hapo utapewa kalamu. Hii kalamu kazi yake ni kwenda kuweka alama ya vema au tiki hapa mbele ya jina la Dr. Samia Suluhu Hassan hapa. Wangapi mmeona hapa? Nyanyua mikono juu hapo. Kwa hiyo utachukua peni yako utaifungua namna hii, unaenda kuweka vema, isipitilize nje ya hiki kiboksi. Alama ya tiki ikae ndani ya nini? Ya boksi. Wangapi mmenielewa? Mikono juu. Baada ya hapo, kunja karatasi yako, angalia mbunge wa CCM kwenye karatasi nyingine, weka alama ya vema kwenye nembo ya Chama cha Mapinduzi na mgombea ubunge. Kwa diwani, chagua nembo ya Chama cha Mapinduzi na mgombea udiwani kwa jina lake anayetokana na Chama cha Mapinduzi. Wenzetu wanapofanya kampeni, sisi tunafundisha pia wapiga kura namna ya kwenda kutiki, wasije wakasema hawaelewi CCM inatoa elimu kwa wanachama wake. Kwa hiyo wananchi wote wa vyama vyote vilivyopo ndani ya nchi yetu, nendeni mkatiki kwa Chama cha Mapinduzi pale kwenye alama ya Chama cha Mapinduzi. Pale aliponyoosha mkono mheshimiwa mgombea, weka mikono juu ambao mtatiki Oktoba. Oktoba 29, Dr. Samia oye! Na Mungu awabariki. Asanteni sana.
Mama.